Baada ya kukamilisha ziara yao katika vivutio mbalimbali vya utalii upande wa Tanzania bara, ikiwemo hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na hifadhi ya Ngorongoro, pasi kusahau hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro, kundi hili la watalii wataalamu kutoka taifa la Marekani sasa ni rasmi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Wanafika hapa, kitu cha kwanza ni kinywaji cha asili dafu.
Hichi ndo kinywaji kinachoonyesha utamaduni wa Zanzibar. Lakini tukienda katika champagne, tukienda soda, ina maana huo hautakuwa katika utamaduni wa Zanzibar, na ndio maana tumeapa madafu kama unavyoona.
Oh, I feel fantastic. I mean, we've had a wonderful trip so far, and I'm looking forward to ending it on just a fantastic, wonderful, fun note.
I am so excited to be here. I've heard so much about this wonderful land. I'm looking forward to beautiful beaches, beautiful people, beautiful food, and just relaxing.
You are now with your coconut. How does it taste?
It is wonderful. It's exactly what I expected. This encapsulates Zanzibar for me.
It's delicious, refreshing, re-energizing. I feel very hydrated. It's always nice to be greeted with the towels and refreshing after a flight like that.
How are you, James?
I'm fine. I'm doing just great. I'm in Zanzibar, I'm in Tanzania. I'm having a great time.
You know, I've been to Zanzibar before. This is my second time.
Okay.
And I remember the beach was beautiful. I remember Stone Town. It was all the beautiful doors is what I remember. The doors of the shops. And there was a lot of good shopping.
Kupata wageni wengi kwa wingi huu kwa kipindi hiki kwa kweli ni jambo jema sana, na inaonyesha wazi kwamba Royal Tour imekubaliwa kule Marekani, na tukikumbuka kabisa kwamba uzinduzi wa filamu ya Royal Tour ulianzia nchini Marekani. Sasa huu ni mwendelezo wa wageni wengine. Tunao wageni wengi sana ambao sasa tayari wanakuja Zanzibar.
Wameanza kwa dafu, pengine hii inatoa tafsiri gani?
Hii inatoa tafsiri ya kwamba wako katika kisiwa cha marashi ya Pemba.
Wameanza kwa dafu na hii pengine inatoa tafsiri kwamba wapo katika visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya Pemba. Hapa ni katika visiwa vya marashi ya Pemba, Zanzibar, na mimi ni Dr. Kadoshi wa ATV saa moja.